Na si umezoea mimi kukupea maua, si umezoea mimi kukuletea roses. If no more cannot do it, will this love fade away? No longer I cannot smell them, series open my eyes. Will you be there? Will you be there for me when I am breathing my last breath? What is your last wish? Takuwa hapa kwa coffin au ndo takuwa mbali? And let me know. How deep is your love? How deep is your love? How deep, how deep, how deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? How deep, how deep, how deep is your love? Ah, ah, ah.
Of course, Duzu Khan bwana, umetoka kumtazama hapo, au sio? Ni live performance, gitaa moja tamu sana ambalo amekuonesha hapo. By the way, leo kwenye exclusive ya Fim Online tuko na Duzu, ana jambo lake kubwa sana tayari bwana ametoa video yake, na mimi sitaki kuwa naongea sana, umenyelewa, kwa sababu tupo na Duzu Khan, tutapiga naye story alafu vitu vyote vitakuwa clear. Mimi naitwa Dim Swati Msafi, nyuma ya kamera bwana yupo director Jokes, sound engineer ni Mo Rash Kidiku. Leo amekaa pembeni hivi alafu anatusikilizia sisi tunasikika vipi. Eh bwana Duzu Khan, mambo vipi?
Eh bana, fresh mzee wangu, uhakika kabisa.
Uhakika naona umepoa mzee wangu, utu na utulivu, au sio?
Kabisa, kawaida yangu pendeza hiyo
Hii tunakutana, hii ni mara ya tatu hii. Si unajua last time tulikutana bwana wakati una majambo yako ya albamu yako ile mwaka jana 2025 ile mwezi wa pili.
kabisa. Yeah, sure. Yeah, sure.
Tulikutana mwezi kama huu, na mara nyingine tukakutana pale ulipokuja ulikuwa na video yako ya Ariana.
Yes,
Yes, by that time pia una jambo mwezi wa pili. Wewe unacheza sana na nyakati hizi, mwezi wa pili inabidi tuzingatie sana. Unaelewa bwana?
yeah, sure kabisa.
Bwana, chupa imetoka.
Yeah.
Okay, Dipa tayari imetoka sasa hivi.
Ndio,
Na ni miongoni mwa video kali mshikaji wangu. Yaani video kali ambayo na appreciate kutoka kwako.
shukran sana, shukran, shukran,
Ariana ni namba 1. Alafu nafuata hii Dipa.
shukran.
Kile nataka nikijue mimi hapa ile story ya video ya Dipa.
Yeah. Yeah.
Amehusika director au wewe ulikuwa na wazo lako? Siku hizo wasanii mnakuwa na mawazo. Mbosso alisema kwamba yeye alishaandaa script yake akamfuata Wafole akamwambia bwana, mimi na story yangu ipo hivi na hivi. Je, kwa kweli kwaje?
Deep actually ile script, kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Script ya kwanza ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa na hiyo concept ya video nataka iwe hivi na hivi, lakini kwa bahati mbaya tulifika location, alafu tukaangalia ile location tukaona ina vitu vingi kuzidi kitu ambacho nilikuwa nakiwaza.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo idea ya video ikabidi tukate vipande sasa. Pale pale ikatokea idea, director Clevo akanambia, mwanangu, unaonaje hapa, kwa sababu tunaweza tukapata vitu vingi kupitia hii location moja.
Yes.
Kwa hiyo pia na yeye akavunja, kuna baadhi ya vitu tukavunja, kwa sababu tulikuwa na location ambayo imekidhi vitu vingi.
Yeah.
Akatengeneza story kuanzia pale pale. Kwa hiyo idea nzima ya hii video ni imechanganyika kidogo script kutoka kwangu, lakini sehemu kubwa ni yeye Clevo pale wakati tuko location.
Yeah.
Kabidi ananiambie, mwanangu, story hapa inabidi tubadilishe iwe 1 2 3 4 5 6, na mimi nikacheza kutokana na vile ambavyo amenini. Kwa hiyo script nzima imekuja kupatikana pale pale location.
Kizazi. Yaani kwamba mawazo akaenda kuongezeka pale location pia yakapatikana mawazo mengine.
Yeah, sure. Kabisa.
Yes, Nyamwezi. Of course, location mzee wangu ni hapa hapa MRO Morogoro, City Resort Ocean, au ilitulazimu kwamba tutoke?
Mimi actually huwaga napendaga kuambia watu natamani kuwa ambassador wa mkoa wangu. Yaani natamani kuwa ambassador, niwe balozi wa mkoa wangu. So huwaga natamani, unajua Morogoro kuna vivutio vingi sana.
Sure.
Na nadhani kwenye hii interview watu wengi wasikilize, and nadhani kuna watu watakuwa wanaangalia na nini, lakini na wish vivutio vingi niwe mimi balozi wao. Kwa hiyo mara nyingi huwaga natamani sana kushuti huku, lakini it doesn't mean kwamba mimi nitabaki tu kuwa labda ni kwa sababu ni Natokea huku Morogoro and stuff, and kwa sababu mimi huwaga naambiaga watu mimi ni msanii tu, sio tu wa Morogoro
Yeah. Yeah.
bali ni msanii wa Tanzania nzima, lakini pia najaribu sana kufocus na soko la Afrika, lakini natamani sehemu ambayo nimezaliwa iwe sehemu ambayo nafanya ubalozi mwingi sana. Kwa mfano sehemu za kitalii zipo nyingi sana, natamani sana kuwa mtu wa namna hii.
Yeah.
Kwa hiyo hii video tumeifanya Morogoro, kila kitu kilikuwa cha Morogoro.
Kila kitu ndani ya Morogoro.
Yeah.
Of course kila kitu kinakuwa kina changamoto.
Yeah.
Wakati mnashuti video ya Dipa, labda ni kitu gani ambacho mlikutana nacho ukasema ah, hii mbona hii mtihani? Ama ukimtazama director Crevex haelewi. Ukitazama watu wote ambao walikuwa pale kwenye crew nzima, yani mnawaza hii vipi?
Changamoto kidogo si sana. Kwa bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, changamoto zilikuwa chache chache tu ambazo tu maybe zilikuwa zinaniface mimi, kama vile kuna nadhani kwenye sehemu za kushoot set, kwa mfano kuna ile set ya hospitali wakati nimevaa ile bandage kwenye uso, ilibidi wanipake vitu fulani hivi kuonyesha nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa vile vitu vinawasha, kwa hiyo niliambiwa nifumbe macho. Kwa hiyo nilikuwa nimefumba macho hivi afu nikapakwa, afu nilikuwa sijui kama sababu wao wameniambia tu kwenye macho ikikuingia itakuwasha sana. Kumbe hata vile wakati wamepaka kwenye ngozi ilikuwa inawasha vibaya mno.
Yeah.
Kwa hiyo yani na shoot pale naumia vibaya, lakini nitafanyaje kwa sababu tunataka kufanya kutaka kitu kizuri.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Lakini pia kuna ile scene ambayo nimeshoot nikiwa pale naingia kama kipofu. Pale nadhani hata kwenye mguu pia nimepata kidonda kwa sababu ya pale, kwa sababu ilibidi nianguke ukweli.
Of course kile kipande it means kwamba ni reality, yani kudondoka kwako.
Alafu kulikuwa na mawe. Yeah, kudondoka pale ilikuwa ni real na niliumia kwa sababu niliambiwa na director huwaga ana masiara. Sema mwanangu hapa sasa kuna mawe na utabidi tu uanguke, utafanyaje?
Yeah.
Kwa hiyo nilianguka na kwa bahati mbaya sasa pale tumerudia kuanguka kama mara 5 mara 6.
Kibao, yeah. Ah?
Kwa hiyo nikawa naanguka mara kibao kibao. Yeah.
Umeambia bwana inatosha bwana.
Lazima useme sasa, mwambie leo mimi nishaumia bwana, mimi hapa sirudii. Ukishindwa kushuti clip kwa umakini baba, mimi sirudii, maana nishaumia.
Yeah.
Kuna kweli ile sehemu ukiingia pale ukiangalia hata kwenye video kwa mbele pale wakati nilipoangukia kuna mawe. Kwa hiyo nilikuwa najichubua mara nyingi wakati naanguka, na nilianguka pakubwa, yani nimeanguka kwenye video utaona kama ni slow, lakini slow motion imetiwa, lakini nilikuwa nimeanguka kabisa serious kwa nguvu.
Yeah. Yeah, yeah. Yaani uliumia mzee wa kazi.
Yeah. Yeah.
Okay. Upande mzima nataka nirejee tena kwenye story.
Yeah.
Unajua mtu akiwa anasikiliza audio ya Dipa hawezi akaelewa sana Duzu alikuwa anamaanisha nini.
Yeah. Yeah.
Ila mtu akikaa akitizama video ya Dipa ataelewa kwamba Duzu hapa alikuwa anamaanisha nini.
Yeah.
Of course chupa letu lilianza kwamba ulikuwa na manzi yako, afu hiyo manzi pia ina mshikaji mwingine.
Yeah.
Umeelewa bwana? Wewe ule mchongo ukausanukia. Umeona bwana, majibishano majibishano, si unajua ile siku mchizi akafanya vilivyofanyika pale.
Yeah.
Umenielewa? Mimi nataka nijue mwanangu, ile story, ile situation iliwahi kukukuta kwenye maisha yako?
Ndio.
Wasanii wengi wanapenda sana kuandika script au kuandika ngoma zao kutokana na reality, maisha ambayo yaliwapita huko nyuma. Umenielewa? So mimi nataka nijue katika story ya video ya Dipa, ni nusu ya maisha yako au ndo idea tu anile oh atufanye hivyo?
Hapana, mimi mara nyingi huwaga na reflect ukianzia kwenye nyimbo zangu, uandishi wangu, sasa nyimbo za kuumia mara nyingi huwaga nawasilisha, siwasilishi tu muziki, nawasilisha hisia ambayo hizo hisia kitu kikinitokea huwaga naandikaga vitu mara nyingi vya reality yangu, yani kwamba naangalia hichi kitu mimi kama kimenitokea, kuna watu wangapi kimewahi kuwatokea.
Yeah. Sure. Yeah.
Kuna watu kimewatokea, unaweza kukuta mtu amepata sijui mtu kamwagiwa tindikali kwa sababu ya mapenzi, au mtu ameuliwa kwa sababu ya mapenzi, mtu anaweza kanyanyaswa kwa sababu ya mapenzi.
Yeah, zipo hizo.
Lakini kwangu mimi huwaga naandikaga stories, yani ukisikiliza nyimbo zangu hizi hizi za kubobola sijui I love you sijui nini nini, hizi si sana, kwa sababu zile huwaga tu zinakuwaga ni vibe.
Yeah.
Lakini ukisikiliza kitu kama Deeper, ni vitu ambavyo vipo mara nyingi huwaga vinanitokea. Ndio maana ukifeel ile kitu utakuwa unahisi huyu jamaa hapa kuna kitu amekiandika, ni hisia zake za ndani. So imewahi kunitokea nadhani kama mara 2 au mara 3 pia.
Yeah, man. Yeah. Of course, wewe nilipata bahati kidogo ya kusikiliza story kwa mshikaji.
Yeah.
Unielewa bwana? Yaani kwamba haya matukio kwako ni kawaida. Umeona bwana, hii situation wewe mwanangu kupiga matukio zimekuwa ni kawaida sana. Yaani ukani wako mwanangu, yani ni kani kweli. Unaelewa?
Okay.
Nishapata story kwamba mwanangu ilifika muda kwamba manzi yako nini Ikawa ulikuwa unatoka naye alafu akapata mshefa mwingine ukamuoa, alafu taarifa huo unaenda kwenye sherehe unakutana naolewa kabisa mwanangu. Unaenda kwenye shughuli kwamba baby mami watu weka pingu mzee wangu. Hivi na ukweli?
Okay, ngoja niweke hii story, watu wengi waga wanaipindisha pindisha.
Niambie tuweke, yaani si tuweke wazi sasa.
Yaani mimi ngoja leo niweke exclusive.
Yeah.
Actually mimi kwangu vimetokea mara mbili kuolewa kwa kushuhudia.
Yaani kuchukuliwa mpenzi.
Yes, mara mbili, twice.
Pole sana mzee. Yeah.
And haikuwa ni kwa staili ambayo watu wengi wanaihadisia. Ilikuwa ni wa kwanza, nadhani ilikuwa kwanza yeye ni rafiki yangu kabisa, yani ni close friend kabisa, best friend.
Yeah.
Alimuuzia namba mshikaji wake. Okay, baada ya kumuuzia namba mshikaji wake, so mambo yakaendelea and stuff na nini.
Yeah.
And yeah, nakumbuka ilikuwa ni siku ya birthday. Kwa hiyo mwezi wa pili mara nyingi waga pia naachia projects nyingi, kwa sababu ni mwezi fulani hivi, ukiacha kwamba nimezaliwa huo mwezi, lakini ni una matukio yake fulani hivi waga nikikaa nikiyakumbuka inakuwaga noma.
Serious. Yeah.
Nakumbuka ilikuwa birthday yangu, na nilikuwa nipo na washikaji na nini, wamevibe, wamenipigia, and then tulikuwa na kina Kachi, Clevo, kina Mela 4K, tumekaa tuna washikaji kibao, piga story na nini.
Yeah. Mm.
Jamaa alikuja, huyo mshikaji ambaye alimuuzia namba mshikaji alikuja pale na yeye mwenyewe ndo alikuja akanionyesha hizo picha and stuff na nini.
Yes. Yeah.
Of course kibinadamu pale pale sikuumia kwa sababu si niko vibe nini nini, story story.
Yeah. Yaani unaficha hisia, emotion zako unaficha.
Lakini baadaye nilishindwa kujizuia, nikawa nimeifeel ile kitu.
Yeah.
Of course iliniuma, ikaniumiza, lakini I had to let it go, ikapita.
Imepita yani.
And tukio la pili nadhani nilikuwa kwa mtu, nadhani kuna wimbo pia utatoka, nahisi kama si mwaka huu basi upo.
Yeah.
Kuna wimbo ambao niliuandika toka ile siku ambayo yeye anaolewa tu, na nashukuru Mungu ile siku nauandika huu wimbo pia mdogo wake alikuwepo, kwa hiyo ni shabiki yake mimi hatari, yani ananishabikia sana, kwa sababu hiyo siku wakati naandika nilimwambia huu wimbo, ndugu yako amefanya moja mbili tatu, yani katika watu ambao nilikuwa nakubali ni yeye, pia ni mtu ambaye nilikuwa namuelewa sana, namkubali sana, so alichofanya ni kitu ambacho nimekuja kukielezea.
Ndio. Yeah.
Wimbo utatoka, watu watausikiliza, na nadhani ni the best ever story. Ukiachana na kuna ngoma watu wanaipendaga Missing You, kuna hii nyimbo itatoka.
Yeah.
Nimeongelea kitu like seriously sasa, yani kwamba mtu ameolewa and you feel hiyo kitu, yani umeshai kushuhudia, yani umeshajua kabisa kuna mtu wako wa kwanza ameolewa, alafu ukajaribu kumove on na mtu mwingine, alafu unajaribu kumove on na mtu mwingine naye pia anakuja anaolewa.
Yeah. Inauma hiyo.
Yeah, inaumiza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hiyo story pia nitakuja nitaiongelea nyimbo ikiwa imetoka.
Changanya, yeah.
So watu wengi waga wanasemaga like sijui nilienda kwenye ndoa nini nini, haikuwa hivyo, lakini kiukweli ni watu ambao sijawahi kugombana nao, ni watu ambao nawasiliana nao mpaka kesho and still tuko best friends, japo mmoja ndo waga tunawasiliana naye sana sana sana, na actually mengine sitaki kuongelea sana, nadhani ukitoka wimbo watu watajua pia.
Yeah. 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 Kabisa. Kizazi mzee wangu.
Yeah.
Of course, project video ya Dipa tena ameshuti Crevo X.
Yeah.
Na video zako nyingi sana yeye pia amehusika. So hatupati tena radha nyingine katika project ambazo zinakuja baada ya video ya Dipa. Tutategemea labda utaenda kushuti na director mwingine.
Mimi kwanza kwenye kushuti haimaanishi kwamba siwezi kushuti na mtu mwingine, lakini mimi huwaga naangaliaga chemistry. Umeona kama hii nimekwambia Dipa, ilikuja tu like idea.
Yeah.
Unajua unaweza ukashoot na director mwingine, yani kitu alichokiandika kwenye script ndio hicho hicho anataka kushoot.
Yeah.
Kwa hiyo kama huna mtu anaweza, yani labda pengine una changamoto ya pesa, una changamoto labda location pale mmezinguliwa na nini, yeye alikuwa tayari na nini, anaweza akamind akaondoka zake.
Yeah. Kabisa.
Sio. Kwa hiyo mimi hicho kitu ni mtu muoga sana kwenye uwekezaji.
Yeah.
And najua ofisi yangu pia inawekeza and na time, kwa hiyo na Clevo pia nipo ofisi katika moja ya ofisi ambayo mimi nipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza tuna chemistry nzuri, yani tunaweza tukafika location, kwa mfano kama nikwambia Dipa, tumejaribu kuangalia tukaona kuna vitu tuvitoe, kuna vitu tuviweke, kwa hiyo tukaifuata pale pale location, tuka set story na nikaona angalaga chemistry, lakini hiyo hainizuii mimi kufanya kazi na director yote.
Yes. So.
And Tegemea hivyo kwamba tutafanya na directors wengine, lakini Clever is my best director kwa sababu ni mtu ambaye tuna chemistry pamoja kuanzia kwenye music production. Tukikaa huwa tunashauriana. Mimi ni mtu ambaye anaweza kunichana, wewe unazingua. Nadhani kwenye behind the scene mtakuwa mnaona, nitazipost, mtaona jinsi ambavyo mimi na yeye tunashutigi.
Exactly.
Kwanza ni kila mtu anakuwa na enjoy, alafu tunataniana sana kwenye kushoot.
Yeah. Yaani kama familia hivi.
Yeah, ni familia.
Of course, nikiangalia katika channel yako pale ya YouTube ni kama unalipa madeni ya ngoma zako ambazo zinapatikana kwenye albamu ya Valentine Boy.
Yeah. Sure.
Of course, ngoma zote hizi nikiangalia kuangalia Dipa ni miongoni mwa track ambayo inapatikana kwenye album.
Yes.
Ndio.
Ndiyo.
Nikiangalia pia ukaja kutoa Somebody, it means kwamba available katika album.
Yeah.
Lakini pia ukaja kutoa hizo naziita visualize ya wimbo wa Nikokote.
Niko kote. Yeah.
So tutegemee kwamba sasa hivi video zinazotoka ni zile ambazo audio zake zinapatikana katika album iliyopita. Tunamalizia vile vimeo vyetu tunasema.
Okay, yeah.
Yeah.
Actually kweli nilikuwa na deni kubwa la kutoa videos na nini, na ndio maana nilikuwa najitahidi kushoot hizi visualizer na niliwaahidi watu nitaachia ma visualizer then nitaanza kuachia official videos. Lakini bado pia tunakimbizana na time kwa sababu pia soko tunaliangalia soko la mziki lilivyo, inabidi tuachie tena project mpya. Kwa hiyo nadhani kuna video hii afu itafuata video nyingine kutoka kwenye album, lakini tukimalizana na hizo nadhani kuna visualizer sasa tutamalizana nayo moja kwa moja ikishatoka hiyo, then tutaanza na project mpya.
Kwenye album hiyo. Amini mzee wangu, unyama sana.
Yeah.
Of course, Duzu Khan bwana, tuko hapa tunapiga story mingi sana kwenye exclusive ya Fim Online. Mimi naitwa Abdul Swati Msafi. Nyuma ya kamera kama nilivyokuambia hapo mwanzo yupo director Jokes, sound engineer Morashi. Unajua tunapiga tukio letu alafu mambo mengine yanakwenda. Eh bana, tangu sasa tunajua hapo kwenye uongozi. Okay? Tukianzia kwenye project zako ambazo umetoa kwenye uongozi. Tubase sana kwenye video. Ipi ni video yako bora? Ulianza kutoa Rihanna, this time around tunaongea hapa kwamba chuma nyingine ipo hewani.
Mimi hapo ukiniambia ni ipi the best,
Ipi video yako? Yeah.
sijuagi, lakini mimi ninavyotizama
Yaani wewe unavyotazama tu, hii nimeua hii, umeona hii nimecheza.
mimi huwaga, mimi vitu vyote naua. Yaani mimi hilo swali ni kama vile wanavyonitaga vile Duzukani, manake mimi ni kama vile vile tu Sharukani.
Yeah.
Au Sharukani ukimuulizaga swali kwamba yani sijui wewe what is the best movie yako ni ipi, atakwambia tu mimi sinaga best movie, mimi nafanya kitu kutokana na uhalisia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaachiaga mashabiki wao ndo waseme hichi ndo the best, hichi ndo the best.
Yeah.
Kwa sababu wewe utakaposema mimi ni kitu changu the best hichi, utamfanya mtu mwingine akiangalia hichi kushinda hichi. Maana yake ili kujua kwenye akili ya biashara unakuwa tu unajiongeza kwamba mimi kwa sababu nacheza character kama ya kwanza ile nimecheza action of which nimeua zaidi.
Kabisa. Yeah.
Ya pili nimecheza kama kipofu.
Ndio mzee wangu.
Kwa hiyo mimi uhalisia wa kitu ambacho unataka mimi nicheze nitacheza, nitawapelekea mashabiki, mashabiki wao ndo watajaji kwamba mimi napenda Rihanna, wewe utapenda Rihanna, mwingine atapenda Dipa, mwingine atapenda Somebody, mwingine. Kwa hiyo mashabiki ni watu ambao wanatofautiana kimawazo, kifikra na pia kwenye kutizama.
Because kinyamu za koko kwa hauna project, hauna video kali.
Yeah. Mimi sina video kali, mimi video zangu zote kali. That's it.
Unaua.
Yeah.
Of course, mapokezi ya video ya Dipa ya Poji mzee wangu mpaka muda huu.
Yeah. Mapokezi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi sana ambao wamenipigia sana simu. Yaani actually tu kwanza ile siku imetoka, nadhani nilipost status sijui, nadhani nikapost post. Watu wengi walisikiliza ile nyimbo, nadhani ni wa nje nje wengi sana. Mimi na marafiki wengi sana ambao wanaishi na mbele.
Yeah.
Kwa hiyo wao ni watu wa kwanza kabisa kunipigia, mwanangu Chichuma, mwanangu tumekaa na wazungu hapa sio poa, unajua zile.
Yeah.
And clip zitakuja watu mtaziona. Kwa hiyo ile siku ya kwanza tu nikajua, na mimi target yangu ya kufanya mziki ilikuwa kuna soko pia nalitafuta. Kunajua ukiwa na akili nasemaga akili mdumao, ukiwa na akili mdumao utafanya mziki wa aina moja ili kutarget tu soko la sehemu moja.
Yeah.
Lakini mimi nafanya mziki target soko la sehemu moja, najaribu kufanya vitu vya tofauti ili niwavutie na watu wa masoko tofauti. Ndio maana ukiangalia February nilipost kuhusu albamu yangu.
Yeah.
Ukiangalia kuna nchi zaidi ya 23 zimesikiliza album.
mpaka China, sijui Japan, ni vitu sio lugha zetu wala Kiingereza sio lugha mama yao, lakini wanasikiliza na wanaangalia. Kwa hiyo actually ndo utagundua kwamba mimi pia target yangu haikuwa tu kufanya mziki ili nipate soko la aina fulani tu. No, nataka mimi masoko yote niyakamate. Sababu hiyo ndo kitu cha kwanza ambacho msanii unatakiwa uwe nacho. Je, unataka kufanya mziki ili tu target soko lako kwenye nini? Kama wewe ni target yako ni kutengeneza soko la watu fulani, basi ifanye ili ufanikiwe. Lakini mimi target yangu pia kubwa ni kufika huko ambapo wenzetu wanafika, kwa sababu kule actually ndo ukweli, tukiongea kwenye serious, kule ndo sehemu ambayo wana mapato makubwa. Ukiingiza wakisikiliza kule streams zikiwa nyingi kule, huku unakuwa unapata mapato makubwa.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ndo kama hivyo nilipost album, watu wengi walikuwa na feel like, ah, huyu jamaa mbona album yake kama hatuisikii tena sijui nini, lakini sikuwa nimeilenga sana kwa huku, lakini ukiangalia pale kuna nchi zaidi ya 23, utakuja kushangaa kwamba album imefikisha zaidi ya watazamaji 472,000. Kwa hiyo tunakimbilia 500,000, nusu milioni. Ni kitu ambacho kikubwa, na nchi zaidi ya 23, ma United States, sijui wapi, manchi kibao yalikuwa yanasikiliza ile album. Kwa hiyo target ni nini? Target ni kwa sababu mimi nilikuwa nimeamua mimi nitafanya huu muziki huu, aina ya muziki huu ili nifikie huku.
Yeah.
Sio kwamba siwezi kufanya mambo ya kibongo, naweza sana. Na kuna ndo hizo nilikuwa nakwambia kuna nyimbo za story ambazo nimeona storytelling hizi ambazo ndo nimekwambia mimi huwaga nikisema nafanya storytelling huwaga nachukuaga kitu ambacho mimi kimewahi kunitokea, alafu nakileta, alafu naachia na mashabiki na wao wakijaji na pia wakitizama.
Of course.
Yeah.
Unatumiaga comment?
Yeah, sure.
In short kwamba nilichogundua kwamba ngoma yako ya Dipa tukiwa tunaenda kufunga kipindi, watu wengi wameguswa na ile story.
Yeah. Yeah.
Tunasema kwa nini amekumwagia tindikali? Unajua mtu anatoa yani kama ni gari limemgusa jambo.
Yeah, sure.
Umeona bwana? Kwa nini?
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Ile kwako unaipokeaje? Watu na kama
Yeah, na ndo nilikuwa naisema tokea mwanzo, unapokuwa unafanya mziki, mimi huwaga ndo ile nilikuwa nairudia tena ile kauli, nafanya mziki si kwa sababu ya kunini tu ili mradi nimeimba. Nafanya mziki kwa kutengeneza hisia, yani hisia naziwasilisha kwenye mziki. Kwa hiyo kuna namna moja ukija ukinikosa kwenye audio, kwenye video lazima nije kukuumiza.
yeah. Yeah. Kabisa.
Utakuja tu utaangalia na utasema da, kweli hichi kitu mwanangu jamaa alikuwa amefikiria kitu hichi, da ametisha sana.
Yeah.
Ni story ya tofauti, watu wengi sana nimepokea hizo comment nyingi sana. Kwa nini sasa mwanangu alikumwagia tindikali? Yaani kuna watu wengine pia ikawa inawauma sana. Hisi kama ni kweli yani nimemwagia tindikali. Jamani mimi sijamwagia tindikali, nipo naona macho yangu yanaona.
Yeah. E bwana, Kachi amecheza uhusika kama unavyotakiwa.
Yeah, sure.
Yes, na Kachi ni familia yako kubwa. Yes, hata kwenye ngoma ya Somebody alihusika.
Kabisa kabisa, yeah. Yeah, sure, sure.
Na this time around tukaona umchukue kwamba awepo katika kichupa na mkitendea haki sini yake.
Katika video. Yes. Kabisa.
Mahusiano yenu kidogo tu, wewe na Kachi, ushikaji wenu upoje?
Mimi na Kachi we like brothers.
Yeah.
Yaani sisi tumeanza kufahamiana na Kachi kitambo hicho kabla watu wengi hawajawahi kujua kama mimi na Kachi, nadhani kipindi kile ndio kulikuwa na Team Racers Morogoro. Kipindi hicho ndo naongelea kina Conboy, kina Kachi, kina Frederick Muller.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kipindi hicho ndo mara nyingi nilikuwa na boss sana na Conboy na Kachi.
Yeah.
Kwa hiyo ni washikaji, we brothers, yani ni maisha yanaweza kama ametutenganisha, labda mtu mwingine ana hustle sana huku sijui sehemu fulani, mwingine yupo huku, lakini tukikutana hivi we brothers.
Yeah.
Na kama hivi ni jamaa ambaye tokea yeye ni mtu ambaye pia alinishika mkono na kunipeleka sehemu ambayo nafanya kazi, ambayo niko kwenye record label. Yeye ndo alinifuata akani convince na kuni approach kwamba mwanangu kuna moja mbili tatu.
Yeah. Kwa Kachi ndo amehusika wewe kuwa kwenye record, kwenye management hii ambayo upo sasa hivi.
Yes. Actually 100%, yes.
Tisha sana Kachi.
Yeah.
Yeah. Of course. Tuna sign out mwanangu.
Sure.
Tunamaliza sasa hivi.
Haina noma.
Uishiwaji maneno. Nakumbuka last time ukasema kwamba katika video yako ya Ariana kwamba wewe ndo msanii wa kwanza kutokea Morogoro kushuti benki.
Ndio.
Yes, takumalizia sasa hivi.
Mi actually watu wengi waga wanahisi kama vile ni mtu wa kujisifu. No, sijisifu, lakini actually mi waga napendaga uhalisia wa videos.
Yeah.
Nikiamua kwamba kuna kitu nataka nifanye, nataka kweli tufanye. Kwa hiyo sasa hivi pia nashukuru kuna mtu tupo naye ofisini, ni manager pia, Mylon Keys, ni mtu ambaye nilikwambia mwanangu hapa inabidi tupate hospitali.
Yeah.
Ndio.
Hapa inabidi tushoot kwa sababu sehemu ya kwanza ya kushoot walituletea vitu fulani, lakini tukapata sehemu nzuri ambayo ni Mto Mawe. Shout out, yani shout out kwake manager wa Mto Mawe, alikuwa ni mtu fair, akatuambia cost zake na nini, na tukaenda akatupokea vizuri, akatuacha tukashuti kila sehemu, akaturuhusu tushuti sehemu kibao, yani alituachia tuwe huru.
Yeah.
So mi huwaga napenda kitu kizuri and na kwa nini huwa naruhusiwa mara nyingi sio kwa kujisifu, lakini cha kwanza ni heshima. Mi huwaga na heshima, najua kuongea na mtu, so naomba na yeye kama manager pia Mylon anaweza kuongea na anaweza kuapproach mtu and kwenye simu anaongeaga nao watu kama hivyo.
Kabisa kabisa.
So unakuwa ni mtu kwanza mwenye heshima, alafu unaonyesha watu kazi zako kama mimi bwana bro, kuna 1 2 3 4 5, naomba tufanye 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kuruhusiwa zile ni kwamba wewe mwenyewe approaching yako.
Yaani sometimes kwamba pesa haina, sometimes haitumiki kila sehemu.
Sa pesa si kitu. Yes, pesa si kila kitu, ila heshima na jinsi ambavyo unaenda kujirepresent, kwa sababu hiyo lugha ya kujiapproach ile first tu ile unaenda kukutana na mtu, inabidi ujenge hiyo kitu kwamba mimi appearance yangu nitaenda kumapproach yule mtu ni manager, siwezi nikaenda kama mtu mbugila mbugila tu mtaani, so inabidi uwe hivyo.
Au sio? Yeah. Yes.
So shout out to everybody ambaye ameshiriki kwenye project ya Deeper, bila kumsahau ujue, bila matata, kuna dogo anaitwa Director Joex.
Yeah. Yeah.
Alitisha sana Malights Malights, mtaona kwenye behind the scene, naye alikuwa ameshoot sana behind the scene zangu.
Yeah. Yeah.
Yes, so shout out to everybody ambaye alishiriki, washikaji wote ambao walishiriki katika ile video pia.
Okay, 2026 tumeianza, tunamalizia hapa.
Yeah.
Mipango ya mwaka huu 2026 ndo tayari tushaanza tayari, Dipa tayari imetoka.
Deeper imeanza, itakuja tena video kutoka kwenye album, wimbo sitaki kutaja ila mtauona.
Yeah.
Baada ya hapo tutaanza kuachia sasa project mpya, ni mawe juu ya mawe. Hii 2026 nani nawaambia kabisa serious.
Kabisa mzee wangu. Yeah.
Hii Deeper ni kwamba tu nimewastua kidogo, yaani kuna mambo makubwa na uzuri management yangu ipogo vizuri, imejipanga.
Yeah.
Kwa mawe juu ya mawe mwaka huu.
Kabisa mzee wangu. Of course, Duzu Kani all the way from Morogoro, City of the Ocean. Of course, nguvu za kutosha kabisa ziende kwa kameramani Director Jokes ambaye behind of the camera, ambaye anahakikisha kwenye exclusive kubwa kabisa ya video ya Duzu. Kama bado hujatazama, nenda pale YouTube mtafute mwamba. Umeelewa bwana? Ni Duzu ile ile.
Yeah, Duzu.
Duzu, nenda pale angalia ngoma kali sana. Lakini nguvu za kutosha ziende kwa Mo Rush Kijukuu. Leo amesimama kwenye upande wa sound engineer. Yeye ndiye anahakikisha kwamba sauti ya Duzu unaisikia, sauti ya D Mswati Msafi unaisikia. Lakini pia nguvu za kutosha heavy kabisa mwanangu. Kama unataka muonekano mzuri wa mambo yetu, ndevu zinanyolewa, unajua zinatiwa vitu fulani hivi. Make sure una drop pale Mazimbu Road, Morogoro. Umeelewa bwana? Fika pale ulizia bwana, Fimif Baba Shop iko wapi Mazimbu Road pale.
Okay.
Unaingia unapiga kitu ambacho unachokitaka.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukamchukua hata nini shemeji ukaenda naye ukamdrop, yeye akaingia New Island Fashion, uko unaingia hivi.
Yeah.
Akaingia New Island Fashion pale atapiga kucha kali, yani rangi unaelewa, misuko, atapigwa makeup imenyooka, unajua kitaulo fulani hivi, afu anatoka mpya kabisa.
Yeah. Sure, yeah.
Unatoka kwenye uzee na kuja kwenye ujana. Hakikisha kwamba una drop hizo sehemu mbili.
Haina noma.
Bana, sisi tunafanya watu kama hivi. Mimi naitwa Bin Swati Msafi. Until next time, bye bye.